Before God blesses you, he has to change your mindset.
Inanikumbusha Romans 12:2.
Romans 12:2 inasema kwamba fanyweni upya nia zenu kwa kubadilishwa mawazo yenu.
I tell you.
You can never change a man until you change their mindset.
I tell you.
Huwezi badilisha mtu mpaka mindset yake ichange. Mind yako ikisha change ya kwamba umebariki. Wacha nikuambie Mama Taifa. Leo hii ukikataa kuchange, huwa hukatai na mdomo.
Yes.
Mind ikikataa inatuma signal kwa your heart. Heart inaamua kugairi. Hata nikupige ngumi, umekataa na umekataa na umekataa. Huwezi lisho chenye upendi na ukakula. Na hata ukijaribu kukula, utapata mtu akikwambia kwamba ukilamba hii kitu utatapika. Hata akikuletea utakuwa unataka kulamba, lakini ndani already ushaambiwa, ushakuwa programmed. Jiandae kufanya nini? Kutapika.
Kutapika.
Kwa hivyo Biblia inasema pia kwamba vita vya mwanadamu vinaanzia wapi?
Kwa mawazo.
The battleground for every war ziko hapa kwa mawazo. Ushindi wowote, wacha nikwambie vile watu wanaprogramiwa. Wakati aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya alikuwa rais. Samahani.
Okay, safi.
Naam. Alijua, alikuwa na mind, siku moja ningetamani mtoto wangu afanye nini? Awe rais. Hebu kumbuka kile ambacho sikiza vizuri kwa makini kile anakuambia. Akajua ya kwamba mimi ni rais na siku moja mtoto wangu, nitataka mtoto wangu akuwe rais.
Yes.
Alichukua Rais Uhuru akampeleka kusomea nini? Wakati huo Uhuru hakukuwa mbunge, hakuwa kwenye siasa, hakukuwa waziri, hakuwa kwa chochote. Alimpeleka kusomea political science. Why?
I tell you.
Alafu akamtoa pale, akamjengea, akamnunua nyumba karibu na Ikulu. Let me tell you, these things are not just coincident.
Mind.
These things, they are programmed.
Anza
And I can assure Kenyans today, you can bet, you can put this in record. Take it from me. There will come another time when someone from the family of Kenyatta will still be a president of Kenya. I'm telling you, it is programmed. How is it programmed? The mindset ya mtoto inaanza kuprogramiwa. Anaanza kubehave na kujiendeleza na kujipeleka kule. Hata kama alijua atakuwa na udhaifu wake na mambo yake kama mwanadamu wa kawaida, but the mindset ambayo ako nayo itahakikisha inamuingiza itamuingiza pale. Anything you have been the first person to achieve in your family, lazima mtu mwingine pia atakuja kuachieve kwa hiyo familia yako. The fact that ulikuwa wewe ulitangulia kuinuka mahali pale, lazima kutakuwa na mtu mwingine kwa lineage ya Mwalili. Kutakuja kuwa na another mtangazaji Mwalili mwingine junior ambao hujua ametokezea wapi, either lady or a man.
Amen. Amen.
In my lineage, hata nifanye niende wapi, we shall still have another pastor. Another pastor, another pastor. Nilivunja ile roho ya umaskini kwetu, nikavunja kila kitu, nikakuwa wa kwanza pale kununua gari. Hata nifanye nini, bado magari itakuja kusimama kwa hiyo boma.
Ndio.
Mimi ni wewe unatumika tu kuanzisha. Is a mindset. Is a mindset.
Ni kama una unlock kitu.
Kuna dini fulani hapa Kenya, sitahitaja jina, beginning walikuwa hawaamini na mambo ya vyombo kama keyboard, maspika nini. Walikuwa yani kanisa imejaa inawasoma, amemaliza university. Lakini hata mpaka wengine mpaka leo, lakini issue ya kwamba akifika wakati wa kusifu wamechukua tu ndarama drum. No, wanapiga no, not that they're poor. They enjoyed that thing. Yani wanaenjoy, inakuwa ni mzuri. Hata leo hii kuna sehemu zingine mtacheza keyboard alafu unasikia wakati wa kujazwa roho. Wanasema keyboard zizimwe, drums ichukuliwe. Wanaanza kupiga ngoma sasa ndio inashusha Roho Mtakatifu. It's all about mindset. I'm telling you, it is mindset.